Amewahakikishia wakazi kuwa miradi yote mikuu ya maendeleo imepangiwa fedha kikamilifu licha ya kucheleweshwa kwa utekelezaji kutokana na ucheleweshaji wa utoaji wa fedha kutoka hazina ya kitaifa. Aidha, alisema kuwa kuanzia mwaka ujao serikali yake itaongeza ushirikishwaji wa wananchi katika ngazi ya mashinani kufuatilia maendeleo ya miradi. Vilevile alimshukuru spika wa wabunge wa kaunti George Okode kwa kuwezesha kutekelezwa kwa shughuli hiyo ya kikatiba.
Just use this platform to assure the residents of Siaya, particularly, as I said in my speech, that we got what are called flagship projects. Some of them, if you go on site, you may be able to see little work going on, but that has been largely because of exchequer issues. We have no say in when the Treasury releases exchequer. We have no say when approvals are given by the county, by the control of budget. But I want to assure particularly those that are concerned about the flagship projects that all of them have been fully funded by appropriations made by the Assembly, be it the ring roads, be it some of the hospitals that are ongoing, like in Yala, in Barndege and other places, and be it the ring roads. Some of them, if you go to Akala, you may think the work is tall, but I said these are because of exchequer issues. We do not determine when those exchequers are released.